Kasanga ni jina ambalo linatumika kutaja kata kwenye mikoa mitatu tofauti, pengine na zaidi. Mkoa wa Rukwa, kwenye halmashauri ya wilaya ya Kalambo, moja ya kata zinazounda halmashauri hiyo ni kata ya Kasanga. Kule mkoani Morogoro, kwenye halmashauri ya wilaya ya Morogoro vijijini, wanayo kata yenye jina la Kasanga. Na hapa Mbeya pia kwenye halmashauri ya Chunya kuna kata inaitwa Kasanga. Makala hii inalenga kuizungumzia kwa kina kata ya Kasanga iliyopo katika mkoa wa Mbeya, halmashauri ya wilaya ya Chunya, na inapatikana tarafa ya Kiwanja. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kata ya Kasanga ina wakazi 4636 wanaopatikana katika vijiji vya Soweto na Mawelu. Katika idadi hiyo ya wananchi wa Kasanga, wanaume wako 2544 na wanawake wako 2092. Kata ya Kasanga ina idadi kubwa ya watu wa makabila ya Kisafwa na Wanyakyusa, lakini dhana hiyo haijabagua wananchi wa makabila mengine kuishi na kufanya shughuli zao za maisha na maendeleo ndani ya kata ya Kasanga. Watanzania wanayo desturi ya kuishi popote ndani ya nchi yao, hivyo kila Mtanzania anaruhusiwa kuishi na kufanya shughuli zake ndani ya kata ya Kasanga ikiwa havunji sheria za nchi. Mabadiliko makubwa kwenye sekta ya miundombinu ya barabara, sekta ya maji, miundombinu ya shule, miundombinu ya afya pamoja na maeneo mengine yanayogusa ustawi wa wananchi wa Kasanga inatajwa kubadilika kwa kasi kubwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa diwani wa kata hiyo, Mheshimiwa Benson Msomba. Mheshimiwa Msomba anasema utekelezaji wa miradi ya maji katika kata ya Kasanga ni kati ya mambo makubwa yaliyofanyika katika kipindi cha uongozi wake, huku akisema fedha nyingi zimeelekezwa kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye kata hiyo tofauti na kipindi chochote kile cha uongozi.
Kata ya Kasanga kwa ujumla maji ilikuwa ni changamoto sana. Nikichukulia upande wa Soweto, walikuwa wanategemea chanzo kimoja cha maji cha TASAF ambacho pia kilikuwa hakikidhi mahitaji. Lakini tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na shirika la CRS kutuletea mradi huu wa utekelezaji. Mpaka sasa tuliletewa fedha milioni 383 kwa utekelezaji wa mradi wa maji kusambaza kijiji cha Soweto. Hivi ninavyozungumza, 100% mradi umekamilika na wananchi wananufaika na mradi huo, na maji yanatoka masaa 24. Kwa hiyo wananchi wananufaika na wanafurahia sana huduma hii kwa sababu ni njema. Mpaka hivi tunavyozungumza, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona wananchi wa Kasanga, kumtua mama ndoo kichwani. Lakini tukija upande wa Maweru, mwezi wa tatu tunaanza tena utekelezaji wa kusambaza maji pia kwa ufadhili wa watu wa CRS. Wamesema tayari miundombinu wameshaanza kuiandaa vikao mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa tatu maji yatasambazwa kwenye eneo letu la Maweru. Kata yangu ina shule mbili za msingi. Nikianza na shule ya msingi Soweto, tumetekeleza darasa moja kwa 100% na sasa linafanya kazi. Lakini pia tulikuwa na upungufu wa matundu ya vyoo. Kwa bahati nzuri tupata wafadhili wa kutoka CRS ambao wametutekelezea mradi wa vyoo matundu 8 watoto wa kike na matundu 8 kwa watoto wa kiume. Yamekamilika na yanafanya kazi. Lakini kwa ujumla wake tukienda shule ya msingi Maweru, pia tulikuwa na upungufu wa matundu ya vyoo.
Tokea nimeingia tumetekeleza matundu 11 upande wa watoto wa kiume tumetekeleza na vyoo vinafanya kazi. Kwa kushirikiana na wananchi tumeanza hatua za kujenga sekondari. Tumejenga vyumba 6 vya madarasa, tunasubiria kupaua. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tunashukuru kwa wananchi pamoja na viongozi wa serikali zote za vijiji mbili, tumeshirikiana kwa kutekeleza mradi huo, na hivi matarajio yetu ni kwamba kufika mwaka 2026 tufanikishe kuifungua shule hiyo ianze kufanya kazi. Lakini bado tuna mipango kuhakikisha tunaendeleza kujenga pale. Bado tunahitaji tujenge maabara, tunahitaji tujenge jengo la utawala, tunahitaji mwisho wa siku tujenge na mabweni ili tuweze kusababisha watoto wapate elimu bora. Tokea nimeingia madarakani tulikuwa na zahanati moja ambayo ilikuwa kijiji cha Soweto, na yenyewe bado ilikuwa ni zahanati ambayo haina ubora. Lakini tokea tumeingia mwaka 21 tunashukuru serikali ya Mama Samia kutupatia fedha milioni 50 ambazo zimesapoti kujenga zahanati pamoja na nyumba ya mtumishi moja. Lakini kwa ushirikiano mkubwa wa wananchi tumetekeleza hilo na inafanya kazi. Lakini ninapoingia madarakani tulikuwa na mtumishi mmoja ambaye alikuwa ni muuguzi, ambapo ilikuwa inamuuia ugumu kutekeleza majukumu yake. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza tuna daktari pamoja na mtumishi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kutupatia watumishi. Lakini sitakuwa mbali na Mheshimiwa mbunge Masache Kasaka, ametusapoti tunapopeleka shida zetu na yeye anazipokea. Lakini na mimi Mheshimiwa diwani kwenye eneo langu tumekuwa tukitekeleza kwa vitendo tukishirikiana na wananchi. Lakini upande wa Maweru tulikuwa hatuna zahanati kabisa tokea naingia madarakani. Lakini tulichukua hatua za makusudi kwa hatua za awali kutekeleza mradi huo kwa nguvu za wananchi pamoja na serikali yetu ya kijiji. Tumetekeleza, tumejenga, tumefikia hatua. Tunashukuru Halmashauri ya Wilaya ya Chunya kwa ujumla wake kutuunga mkono tulipoomba kwamba na sisi sasa watusapoti, kilio chetu kikasikika, Mheshimiwa mbunge kapokea pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambaye ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan anaiongoza nchi hii, tukapata milioni 50 zingine kwa ajili ya kutekeleza mradi wa zahanati, na mpaka sasa ninavyozungumza zahanati inafanya kazi na tuna watumishi wawili. Kwa hiyo huduma zinaendelea. Mipango iliyopo kwa pale sasa, tuko kwenye hatua za kujenga nyumba ya mtumishi, iko kwenye mtambaa panya, tunasubiria kupaua. Wakati naingia madarakani, barabara yetu ilikuwa haijawekewa kipaumbele, lakini tokea tumeingia madarakani, nikizungumzia mimi mwenyewe, nikimzungumzia Mheshimiwa mbunge Masache Kasaka pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake, tukishirikiana na baraza la waheshimiwa madiwani, wamekuwa wakiikumbuka hii barabara kutoka Chunya mpaka Soweto. Hivi ninavyozungumza imetekelezwa kwa kujengewa karavati 13 kutoka Chunya mpaka Soweto. Ni matumaini yangu kwamba matarajio sasa iboreshwe. Tunatarajia kujenga daraja la mto Maliasili na daraja la mto Mawelo ambalo sasa watu wa TARURA, taasisi ya TARURA imelichukua kuhakikisha kwamba inatatua changamoto hiyo. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilinikumbuka kwenye kata yangu, vijiji vyote viwili vina umeme, lakini maboresho yanaendelea, na bahati nzuri wamekuja kufanya survey kuona maeneo ambayo hayajafikiwa na umeme.
Kwa bajeti inayofuata wamesema ataingiza kwenye mapendekezo ili kutanua mradi na wengine wafikiwe na huduma hiyo.
Aidha, Mheshimiwa Diwani anapongeza juhudi kubwa ya wananchi wa kata ya Kasanga ya kujituma kufanya kazi, kujipatia kipato, lakini pia kutekeleza miradi ya maendeleo ya kata hiyo, huku akisema hali na morali hiyo inapaswa kuendelezwa. Mheshimiwa Msomba amewataka wananchi wa kata ya Kasanga kuendelea kuiamini serikali ya awamu ya sita na kuwaomba waichague tena kipindi cha uchaguzi utakapoitishwa, kwani imefanya mambo makubwa ya kimkakati ndani ya kata ya Kasanga.
Rai yangu kwa wananchi wa kata ya Kasanga, halmashauri ya Chunya, mkoa wa Mbeya pamoja na nchi yetu kwa ujumla, tunaomba tuendelee kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu amesimama na sisi kwa umoja na utulivu. Ni kiongozi ambaye anatuongoza sisi kwa kutuonyesha njia, ndiyo maana anazitumia zile R4 kwa lengo la kutufanya tuendelee kuwa ni wamoja. Kwa kweli, kwa kata yangu kwa mwaka 2025 naamini 100% Mama Samia anaenda kupewa kura za kishindo, kwa sababu moja ya vitu ambavyo amevionyesha ni hii tunayoizungumza, amani, utulivu na mshikamano tulionao. Sisi kwa umoja wetu kama Wanakasanga tutashiriki kwa 100% kumchagua Samia Suluhu Hassan kama mkutano mkuu ulivyoazimia kwa yale ambayo yameonekana kwa vitendo, na sisi kama Wanakasanga tutashiriki kwa 100% kumchagua Mama Samia, tutashiriki kumchagua mheshimiwa mbunge, amefanya kazi nzuri.
Mtendaji wa kata ya Kasanga ndugu Luitiko Mwarugaja ameeleza namna alivyopata ushirikiano mzuri kutoka kwa wananchi pamoja na uongozi mzima wa kata ya Kasanga kwa miaka hii mitano ya uongozi wake, huku akiwashauri wananchi kuendelea kuwaamini viongozi hao hata katika chaguzi zijazo. Mtendaji wa kata pia ametaja sababu za wananchi wa kata ya Kasanga kuendelea kuiamini serikali yao hata kwa chaguzi zijazo, kwamba sekondari iliyoanzishwa na miradi mingine itakamilishwa kama wakiamini viongozi walioanzisha miradi hiyo.
Wananchi wa kata ya Kasanga, vijiji vya Maweru na Soweto, wamekuwa ni wananchi wenye mwitikio mkubwa wa maendeleo kwa maana ya jinsi wanavyopokea miradi inayotoka kwenye serikali kuu na kutoka halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kwa mfano, kwenye kijiji cha Soweto tumepata mradi wa maji ambao sasa umewafikia karibu wananchi wote hapa kijijini Soweto. Kwa mwitikio wao katika kuchimba mitaro ambayo ilikuwa ni agizo la serikali kwamba wajitolee kwenye hivyo, katika huduma ambayo walitakiwa ifanye kwa muda wa miezi mitatu walifanikiwa kufanya kwa muda wa mwezi mmoja tu. Kwa hiyo mwitikio huo ni mkubwa sana. Wamekuwa wakishiriki katika shughuli mbalimbali ambazo serikali inataka wajitolee kwa muda mfupi, kwa sababu wana hamu na hayo maendeleo. Kwa hiyo wamepokea miradi mingi na wamepokea sana awamu hii ya sita. Wanamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyowaletea miradi mbalimbali. Na hivi punde wameletewa ujenzi wa choo cha kisasa ambacho wanatakiwa wachangie fursa kwenye huu mradi wa WASH. Tayari hapo nyuma walitakiwa wakusanye tripu 17 za mawe na za mchanga. Mpaka sasa kwa muda mfupi ndani ya siku tatu wameshakusanya tripu karibu 11 za mawe na tripu kama 3 za mchanga kwa muda mfupi. Kwa hiyo wamekuwa ni waitikiaji wakubwa na wanamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya huduma hii. Ninawaomba wananchi waendelee kuwachagua hao viongozi wao kuanzia ngazi ya diwani mpaka mbunge hadi ngazi ya taifa kwa rais pale, kwa sababu kwa kipindi hiki kifupi wameletewa maendeleo makubwa ambayo hata wao hawayaamini, especially maji. Mradi huu wa maji walikuwa wategemei kabisa. Pamoja na sasa hivi diwani wao amejitahidi sana, tayari kaisha jenga maboma mawili ya madarasa matatu matatu kwa ajili ya ujenzi wa sekondari wa kata hii, wakiwa wanashirikiana naye. Kwa hiyo naamini wakimuunga mkono watampa nafasi ya kumalizia miradi hii yote na kuwaunganisha na serikali kuu.
Wananchi wa kata ya Kasanga Wameelezea na kupongeza mambo makubwa yanayofanyika katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita katika kata ya Kasanga, na wengine wanasema katika historia ya uwepo wa kata ya Kasanga haijawahi kutokea hata kidogo. Aidha, wananchi wa kata ya Kasanga wameendelea kusema ujana wa diwani wao haujawa changamoto katika utekelezaji wa miradi, kwani Mheshimiwa Msomba amekuwa msikivu, mwelewa na mtu anayeshaurika haraka. Vijana wengine wanapaswa kujifunza kwa kijana huyo.
Kiukweli diwani ni kijana mdogo sana. Kwa mimi nasema ni mdogo wangu. Lakini tumepata diwani mmoja makini sana. Amekuwa sana kimbilio la wananchi, hasa kwenye shughuli za kijamii. Mambo mengi sana yanayofanyika, Mheshimiwa diwani amekuwa kipaumbele kuweza kuwasaidia wananchi. Tunaishukuru serikali kupitia mpango wake wa kuendelea kuleta fedha kwa ajili ya kumalizia majengo. Walileta milioni 50 ambazo ziliweza kumalizia jengo hili pia la zahanati na likaweza kukamilika mpaka sasa linatumika. Pia tuna ujenzi wa nyumba ya muuguzi iko mbele pale ambayo mpaka sasa imefika level ya paa. Pia tunahitaji msaada wowote wa serikali ili waweze kutusaidia ili jengo liendelee kutumiwa na mhudumu wetu. Tulikuwa tunatembea umbali wa kilomita 7 mpaka 8 kuifuata huduma ya afya wilayani Chunya. Lakini kwa sasa tunashukuru sana. Shughuli zote za kiafya tunazimalizia hapa, labda kwa yale magonjwa ambayo kidogo yatatulazimu kufika wilayani ndipo tunaweza kwenda wilayani. Lakini mengine yote madogo madogo tunamshukuru Mungu, ishara kituo chetu kinatumalizia safi kabisa. Kiukweli kuhusu wahudumu hakuna changamoto. Wako vizuri, wanatuhudumia na tunapata huduma hadi muda ambao sio sahihi yeye kuwepo hudumani hapa. Tumekuwa tukiwapigia simu, tukipata dharura wanakuja wanatusaidia. Kiukweli tunamshukuru sana Mama Samia, kazi inaenda vizuri. Kikubwa sana sisi tunachokishukuru, tunasimamia sana ilani, tumepata sana ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinafanya vizuri, kikituletea watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuhusu uchaguzi waondoe shaka kuhusu wananchi wetu. Wako bega kwa bega na Chama cha Mapinduzi, na viongozi waliopita ni makini, hata wakimaliza muda wao endapo watatuletea tena tutawachagua. Mimi nafikiri waendelee kuwaamini vijana, vijana wanaweza na wanachapa kazi vizuri.
Nimefurahia sana ujenzi wa hii zahanati, maana yake saa hizi tunapumzishwa hapa vizuri, tofauti na kule. Kule tulikuwa hatupumzishwi, hapa tunapumzishwa. Huduma zao zipo vizuri kweli, tunashukuru.
Mama Samia tuko naye bega kwa bega na tutamuunga mkono, na hii miaka 5 ambayo inafuata anaichukua bila upinzani wa aina yoyote. Kwa tuko naye pamoja mama, na hatuwezi kumwangusha.
Kwa niaba ya wanafunzi wote wa shule ya msingi Soweto, Witness Joseph na Daniel Mwasieba wameishukuru serikali kwa kushirikiana na CRS kwa kujenga vyoo na kupeleka maji kwenye shule yao. Ahadi ya wanafunzi hao kwa serikali, jamii na wazazi kwa ujumla ni kusoma kwa bidii, kufaulu mitihani na kuhakikisha wanazifikia ndoto.
Tunashukuru kwa kujengewa vyoo vizuri vya wasichana na kuletewa mradi wa maji. Awali tulikuwa tunaenda kuchota maji kwenye bomba la kijiji ambalo liko mbali. Kwa sasa tunapata maji hapa hapa shuleni. Tunamwahidi tutatunza mradi wa vyoo na maji. Pia tunamwahidi kusoma kwa bidii tutafaulu.
Tunashukuru kwa mradi wenu mliotuletea wa vyoo pamoja na maji. Tunaahidi tutautunza vizuri na kusoma kwa bidii tutafaulu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kasanga, ndugu Fodi Mwandalasi Moipasi, amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hiyo imetekelezwa kwa viwango stahiki. Aidha, Mandalasi amesema chama chake kina kazi rahisi na nyepesi mwaka huu, kwani mambo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita kwa ujumla yamewarahisishia kazi kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwa muda wa miaka 5 hii wamenipa urahisi mimi uchaguzi unaokuja, kwa sababu kazi iliyofanyika ni kubwa sana. Nategemea kwamba mheshimiwa diwani aliyopo madarakani Mheshimiwa mbunge, rais hatusemi, huyo ameshapita. Na imani kwamba hao wote watarudi na hatutapata shida ya uchaguzi, tunasema kama watapita wenyewe tena, maana wanaungwa na wananchi walio wengi. Mama Samia mitano tena, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Lupa Kasaka mitano tena, diwani Msomba mitano tena.
Wananchi wa Kasanga na wananchi wa kata zote 20 za halmashauri ya wilaya ya Chunya, kwa pamoja tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili tuendelee tuimarishe uchumi wa familia zetu na hatimaye uchumi wa taifa kwa ujumla. Aidha, tukumbuke amani, umoja, mshikamano ndio msingi wa taifa lenye ustawi wa maendeleo yaliyopo sasa. Maendeleo tuliyoyafikia yamechagizwa sana na amani, utulivu na kuvumiliana miongoni mwetu, huku tukipinga ukabila, udini pamoja na rushwa kwa nguvu na kwa pamoja. Tuendelee kuishi katika misingi ya umoja, amani, haki na utulivu, huku tukivumiliana sisi kwa sisi na hata watu wengine tunaoishi nao, na kwa kufanya hivyo tutaendelea kuwarithisha watoto wetu tunu na misingi ya taifa letu la Tanzania. Asante kutufuatilia, na nikuombe endelea kutufuatilia. Tunapatikana YouTube kwa jina la Chunya DC Online na Instagram tunapatikana kwa Chunya DC Official, na kwenye website tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz.